Mwanamitindo maarufu wa Tanzania, hapa namzungumzia Hamisa Mobetto, amethibitisha kuwa mpenzi wake kutoka Togo Kevin Sowax tayari ameondoka nchini humo. Wakati akizungumza na waandishi wa habari siku ya Jumanne, Hamisa Mobetto alisema kwamba kuwa mfanyabiashara huyo ambaye kwa sasa anaishi nchini China alimuaga ili kuenda kuendelea na shughuli zake za kila siku. Mama huyo wa watoto wawili zaidi alikiri kwamba tangu Kevin aondoke Tanzania hajaweza kutia chochote kinywani mwake. Mpenzi wangu amesharudi nchini kwao, yaani tangu asubuhi sijala, kweli kabisa. Hamisa Mobetto alisema hivyo na kuongezea kwamba inabidi afanye kazi na mimi inabidi nifanye kazi, tutakutana katikati. Mpenzi huyo wa zamani wa star wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, aliweka wazi kuwa yuko sawa kuwa katika mahusiano ya mbali na mfanyabiashara huyo Mtogo. Alisema kuwa maisha yake yenye shughuli nyingi na ukweli kwamba wote wawili ni waaminifu inafanya mahusiano yao ya umbali mrefu kufanya kazi. Mimi naweza mahusiano ya mbali kwa sababu kwanza ni mwaminifu, pili mimi ni mtu ambaye niko bize, nina ratiba nyingi za kazi, za maisha, za watoto, kufanya kazi zangu kwa ufasaha zaidi. Inasaidia pia nimpende mpenzi wangu zaidi kwa kila siku. Inakuwa natamani kumuona. Kila ninapomuona itakuwa namuona kama mgeni, ni kama tunaanza mwanzo. Aliweza kusema hivyo Hamisa Mobetto kwenye moja ya interview ambayo aliweza kufanyiwa pamoja na waandishi wa habari. Kuhusu kufunga pingu za maisha na mfanyabiashara huyo, Hamisa alibainisha kuwa hatua hiyo ni mipango ya Mungu ambayo watasubiri kama itatimia. Hata hivyo, alisisitiza kuwa mpenzi huyo tayari ametoa mahari kwa ajili yake. Kevin aliwasili Tanzania mapema wiki zilizopita na Hamisa alimkaribisha na maua kabla ya wawili hao kuwa na mazungumzo na waandishi wa habari. Katika mahojiano, Kevin alibainisha kuwa yupo nchini Tanzania kwa ajili ya mpenzi wake Hamisa. Pia alifichua angekutana na watoto wa mwanamitindo huyo Fantasy Majizo na Dylan Abdul Nasib kwa mara ya kwanza. Itakuwa mara ya kwanza kukutana nao na siwezi kusubiri. Huwa tunazungumza kupitia simu, kupitia video ya simu. Tutakutana ana kwa ana kwa mara ya kwanza, Kevin aliweza kusema. Kevin alifichua kuwa yeye binafsi hana watoto, lakini akadokeza kuwa anasubiri kwa hamu kupata watoto kutoka kwa Hamisa. Siwezi kusubiri, alisema Kevin. Mtogo huyo aidha alifichua kuwa alikutana na Hamisa katika hafla ya faragha nchini China na akavutiwa naye kwa mara ya kwanza. Alisema ni matumaini yake kumwoa mama huyo wa watoto wawili na kuwa na familia naye katika siku za baadaye. Hatujui mpango wa Mungu ni nini, lakini natamani twende kila mahali pamoja hadi mwisho, aliweza kusema hivyo Kevin ambaye ni mpenzi wa Hamisa Mobetto. Hii ni Bongopods.